Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na mlango wa buyu. Tuko katika masala bado mubasharati najasati hukmu al-farati taqau fi samni, mambo kufanana najisi na hukumu ya panya akiingia ndani ya samli. Leo tuko hadithi ya Abi Huraira hii. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi alikuwa na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, idha waqa'at al-fa'ratu fi samni, atakapotuka panya ndani ya samli, atakapotuka maana yake atakapoingia, Kiswahili chuko kinatumika msikitini, atakapotuka maana yake atakapoingia. Siona kama natoa mimi Kiswahili kinatumika msikitini hicho. Kwa hivyo iko haja kiendelezwe. Atakapotuka panya fi samni, ndani ya samni, maana yake akiingia ndani ya samni. Fa in kana jamidan, samli ikiwa ni ngumu imeshikana, faalquha, Mtume sana katoa hukumu, anasema mtupeni huyo panya. Na wama haulaha, na pembezoni mwake yule panya, ile sehemu iliyokuwa imepakana naye, ile imeshikamana naye, mtoeni panya na ile sehemu yote muikwangure, muitoe sehemu yote ile pembezoni na ile chini iliyokuwa imembeba yote itolewe, samli ikiwa imeshikana mtupe. Hiyo hukumu yake. Na nyuma tulisoma hadithi. Wa in kana ma'ian, sasa ile samli ikiwa maji maji, samli kidogo shako shalainika nyepesi, fala taqrabuhu, fala taqrabuhu, hiyo samli msikaribie, shako imenajisika, haifai. Sawa, fai. Rawahu Ahmad wa Abu Dauda rahimahumullah, wamepokea hao. Waqad hakama alayhi al-Bukhari wa Abu Hatim bilwahmi. Imam Bukhari na Abu Hatim, Imamu ya Abu Hatim, hii hadithi hii wao wamehukumu bilwahmi. Naam. Wahmi hadithi manake dhaifu. Wahm hadithi dhaifu. Wahm majini, katika majina ya hadithi kuna hadithi inaitwa shadha, hadithi shadh, lakini pia dhaifu. Imam Bukhari na Abu Hatim. Tusikilize tena sherehe sasa. Hadithi inatokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallam, Mtume sallam amesema idha waqa'at al-faratu fi samni, akituka panya huyu ndani ya samli akiingia, fa in kana jamidan, hadithi samli ikiwa ni mishkana ngumu, faalquha, mtupeni yule panya, wama haulaha, na sehemu iliyokuwa imepakana yule panya imegusana nayo itolewe, itakayobakia maadamu ni ngumu itatumiwa, kama hadithi iliyopita nyuma kule. Wa in kana ma'ian, ile samli kwa maji maji shakwa laini si ngumu, fala taqrabuhu, msikurubie, maana kishanajisika. Rawahu Ahmad. Haya, wadhalika, na kusema Imam Bukhari na Abu Hatim kwamba hii ni wahm, li'annahu qala Tirmidhi, kwa kuwa amesema Tirmidhi, samitu Bukhari, nimemsikia Imam Bukhari yakulu, akisema huwa khata'un, ni khata, kosa ili sababu kwa sababu iliyokuwa sawa. Az-Zuhri, Imam Zuhri huyu kubwa katika wapokezi wa hadithi, Imam Zuhri, Sheikh Muhammad Ayub anasema rahimahullah, wakati anazungumza siku moja kule Tanga, Kwenye samai ilifanyika siku ya Idi, baada ya kumalizika Idi nini samai, akasimama akawa anazungumza, anasema Imamu Zuhri, imamu mkubwa huyu katika mahadithi, kubwa katika maimamu, alikuwa akipiga samai kwa udi yeye, alikuwa akipiga samai kwa udi, sio samai sisi tunapiga kwa nayo zile, yeye akipiga kwa udi samai. Sheikh Abdullah Ayub akasema khanithi mkubwa huyu basi, anasema yeye khanithi mkubwa sana, anapiga samai kwa udi. Umefahamu? Kwa hivyo ni mwanachuoni mkubwa huyu Az-Zuhri, ukisikia Zuhri mwanachuoni mkubwa. Samai akikubali na akipiga samai kwa udi. Udi unajua udi? Sio kufukiza. Ile kaa gitaa lenye mtungi lile. Piga samai kwa udi huyu Alimamu Zuhri, muhadithi huyu, hafidhi wa hadithi. Asema bwana kubwa kama hawa wanafanya kama itakuwa hawaelewi wao. Az-Zuhri basi majina mengine hatujazoea, sio sasa Bukhari, Muslim, Bukhari, Muslim. Az-Zuhri mwanachuoni mkubwa. Utakuingia kwenye mtandao utampata, tutamtafuta, utasoma tarehe yake, utamjua kumbe bwana mkubwa. Utajua kahifadhi hadithi ngapi. Sasa maimamu wengine wakitajwa watu wanakuleta upinzani wafanya kama watu wa kawaida. Al-Imam Az-Zuhri. Sasa anasema Imamu Tirmidhi rahimahullah akamsikia Imam Bukhari akisema huwa khata, kosa hili. Anasema sababu ilikuwa sawa Az-Zuhri, kwamba ni Az-Zuhri an Abdullah, hadithi wapokezi wale inatoka Abdullah an Ibn Abbas. Abdullah huyo kutajwa Abdullah gani? Radiyallahu anhuma, an Maimuna radiyallahu anha, mke wa Mtume, kutoka kwa Maimuna. Sisi ile ilivyokwenda hii isnadi. Faraa al-Bukhari annahu thabitun an Maimuna, kaipitia hii kwa njia hii akaona kwamba imethibiti hadithi inatokana na Maimuna, sio kutoka kwa nani? Kwa Abi Huraira. Ona watu wanafanya kazi hao. Sasa hajulikani nani anafahamu. Sasa muhadithina hawa wanajua. Hawa wakipokea kitu wanakifuatilia mpaka wanajua ukweli uko wapi. Kila kitu wanatafuta usawa. Tayib. Fahakama bilwahmi. Asa Imam Bukhari alipoona hii isnadi imekwenda vingine huku na huku ina asili yake imetoka kwa Abi Huraira, akaifanya hadithi kwamba bilwahmi, hadithi itakuwa ni dhaifu. Lakini tunakwenda bado maneno yanaendelea. Fahakama bilwahmi ala tariq almarwiya, akaihukumu bilwahmi kwa kwamba ni udhaifu kwa hii njia iliyopokea hadithi an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira. Wajazama Ibn Hibban, Ibn Hibban yeye amekata kabisa fi sahihi, katika sahihi yake, biannahu thabitun min alwajhaini, hadithi hii imethibiti kwa njia zote mbili, kutoka kwa Abi Huraira na kutoka kwa huyu Maimuna. Watu wanafanya kazi kila moja, eh? Naweza kule mmoja kufanya jitihada kama alivyofanya huyu Imam Bukhari. Wa anna tarhaha, na kwamba kuitupa kwama kile, wa anna tarha, na kwamba kuitupa ile najisi, wama haulaha, kilichozungumzwa kwenye hadithi na kile kilichokuwa pembezoni mwa ile najisi, yule panya, kumtupa yule panya na kuitupa ni ile samli iliyokuwa imeshikamana na yule panya pale ubavuni mwake. Wal intifau bil baqi, na kunufaika kwa ile sehemu iliyokuwa imebakia ambayo ile samli ilikuwa ni ngumu, jamid, sio ile samli tepwera maji maji. Tayib, la yakunu illa fil jamidi, haiwi ila katika samli iliyokuwa ngumu iliyokuwa imeshikana. Wa huwa thabitun aidan, hii yote namna tuseme hivi kama haijathibiti, lakini imethibiti hadithi tuliyosoma nyuma kule, sawa? Haya maelezo haya imethibiti kwenye hadithi tuliyosoma nyuma kule. Aidan vile vile fi Sahih Bukhari, katika Sahih Bukhari bilafdhi, kwa tamko khudhuha, chukueni, wama, yani ule panya, wama haulana, pembezoni mwake, wakulu samnakum, na kuleni samni yenu. Kuleni samni yenu. Wayufahamu minhu, fahamika hiyo, anna dhaiba, ile ambayo ile kwenye kuchirizika, yulqa jamiuhu, yote ile itatupwa mbali. Panya ikaingia kwenye samli ikotopwera maji maji, ikaingia ndani mle, bana, haifai samli yote ile, itabidi mwagwe. Lakini kwa vile uko dukani hakuoni mtu, tamtoa tulipanya kidogo na harufu harufu itoe, endelea kupima kama kawaida, kama uko dukani. Ananisikia mtandao, sio yule kwako. Kama uko dukani lakini haifai, itakuwa kinyume na hukumu ya Mtume sallam. Tukubali hivyo alivyotuambia Mtume sallam, Ile wewe utaona hasara, si hasara, Mungu atakuja kukubarikia vingine.
Tumesema hapa kuna mtu mmoja aliingia panya katika madumu yake ya mafuta, akasema panya huyo inawezekana akaingia humo akatoka akaingia humo, kamwaga yote hayo. Kwa sababu gani? Innal halala bayin wa innal harama bayin bainahuma umuru mushtabihatun la ya'lamuhunna kathiru minan nas faman ittabaqa shubhati faqad istabra lidinihi wa irdihi, atakayejiepusha na shubhati ameitakasa na dini yake na cheo chake. Waman waqa fi shubhati waqa'a fil harami, moja kwa moja kuna shaka. Alioingia na shubhati kaingia na haramu, ndio hiyo shubha hiyo. Unajiuliza sijui kaingia humu hajaingia, kwani ujiulize? Huyu kamwaga madumu yake yote mafuta, kaishi vile vile alivyokadiriwa na Mungu, wala kupata hasara, kupata hasara kabisa. Mungu ndo alompa, na kama vile kamwaga basi Mungu ndo kachukua kwa njia nyingine, na pengine Mungu kampa badali nyingi zaidi kuliko hiyo. Kwa hivyo mtu asidanganye hukumu ya mambo haya, ndio hivyo alivyotufahamisha Mtume sallam. Kiingia basi huyu panya, kuna kuingia mjusi ndani ya karai yako, umefahamu eh? Mwenyewe ndio mafuta ndio huna namna, mafuta yako mwenyewe ndio unatumia kwa wiki, ukasema mtoe mjusi, alafu asikize mafuta ana harufu ana harufu, basi kwa vile napikia sumu yake itakufa, mimi nitaendelea kupikia. Unajidanganya mwenyewe, mafuta yamenajisika bwana. Mjusi itabidi mtoe na mafuta umwage na karai uioshe, ndio maana yake. Kama katika samli, ikiwa maji maji, panya mtoe na samli tena imwage na debe la samli ulioshe, basi kazi imekwisha. Tafuta mradi mwingine ufanye, endelea na kazi nyingine, tafuta samli nyingine. Hii samli tunazungumza basi na mambo mengine kwa samli kwa maji maji. Alafu anasema kwa hivyo wajazama Ibn Hibbani fi sahihihi. Huyu Ibn Hibbani unaona mwanachuoni mwingine wa hadithi, mwanachuoni mkubwa huyo, kakate katika hadithi sahihi yake kwamba hadithi hii thabitun min alwajhaini, imethibiti kwa njia mbili eh? Kwa njia zote mbili za riwaya zote sema kakata huyu Ibn Hazm anasema haina mushkila, sawa. Alafu yale mengine nayawacha kwa kuchunga wakati ake anasema waalam anna hadha alikhtilafa, jua kwamba hii ikhtilafu iliingia hapa kati, inama hakika si lingine, huwa litashihi lafzi, katika kusahihisha hii lafzi ya hadithi alwari iliyokuja. Amma alhukm, hukmu fa huwa thabitun, hii hukumu hii hapa, hii hadithi kinyume na hadithi iliyopita nyuma kule kwenye vitabu. Mtakaa pembeni mtazama hadithi hii na ile iliyopita nyuma ile. Hii iko vipi lafzi yake na ile iko vipi? Hii ikhtilafu imekuja kwenye hii lafzi, mbona huko imekuja maneno haya, kule imekuja, lakini hukumu iko pale pale ilipotajwa kwenye ile samli, hukumu iko pale pale. Anasema anna hadha alikhtilafu inma huwa litaswih lafzi, kusahihisha hii lafzi ya matni ya hadithi alwarid iliyokuja. Wa amma alhukmu, amma hukmu fa huwa thabitun, imethibiti iko vile vile. Wa anna tarhaha wa ma hawlaha walintifau bilbaqi la yakunu illa fi jamidi, na kwamba kumtupa ile panya na ile iliyokuwa pembezoni mwake na kunufaika na ile iliyobakia, hii haiwi ila kwa samli ile kwa ngumu kama tulivyozungumza, sawa eh? Hukumu ndio yake vile vile, matamshi tu ya hadithi yamekuja. Kwa hivyo ukishakuzoea hichi kitabu hichi kitu zote kina mambo kuchakachua hichi maneno hadithi, alafu kuna hizi sherehe zake zote nazo ndizo ndio mambo ya hukumu haya, sio lazima yaikuwe sawa sawa. Hizi hukumu lazima ziwe zikae sawa sawa, watu waelewe. Kwa hivyo na hapa ndio inapatikana na madhahibi, kila mmoja anakwenda namna alivyofahamu kama imamu. Wa huwa thabitun aidan fi Sahih Bukhari. Tukisema hii hukumu taja hapa hivi ndio ilivyo, basi imethibiti pia na Sahih Bukhari ndio hivi hivi. Kwa hivyo haina mushkila kutokana na hii hadithi tuliyosoma ambayo Imam Bukhari kaifanya kwamba ni bilwahmi kama ni dhaifu. Kwa hivyo haina mushkila. Hukumu hii ndio iliyo ndio hukumu ya Sahih Bukhari, basi haina kupingana imekuwa. Kaandika lafzi ya Bukhari nasemaje? Khudhuha wama haulaha wa kulu samnakum wa yufahamu minhu anna dhaiba yulqa jami'uhu, hufahamika kwa maneno haya mantuku ni ama ile kwa jamidi, mtoeni ule panya na ile pembezoni mwake na ile baki tumieni kwa manufaa yenu. Hiyo ndio mantuku. Mafuhumu ina maana ikiwa si jamidi samli iko maji maji, panya kaingia, Haina namna, panya atupwe na samli mwagwe na nile debe au ndoo nini ioshwe, sababu ishanajisika. Hiyo mtu asisahau pia ile ndoo kama anayo na haja nayo aisuze, kwa sababu itanajisi. Sawa? Haya. Haya. Tayib, naruka maneno mengine nawacha. Alafu anasema faidatun, isogea mbele kidogo tu. Anasema hii ni faida. Tamkinu almukallafi li ghairi almukallafi kalkalbi walhirri min akli almaitati wa nahwiha jaizun jaizun. Wa bihi qala al-Imam Yahya wa qawahu al-Mahdi. Mtu alikuwa mukallaf, alikalifishwa na sheria, ndio tamkinu al-mukallaf. Wewe uliokalifishwa na sheria, mwenye akili na fahamu zako na mubalighi, ukamakinishia asikuwa mukallaf. Asikuwa mukallaf nani? Kapiga mfano hapa, kal kalbi, kama mbwa, walhirri, na paka, sawa eh? Ukamakinisha nini? Min akli almaitati, paka kafa, paka yupo hapo, kampa panya alikushakufa, sawa eh? Mbwa ukampa njiwa kisha kufa, sawa. Vipi hii mambo haya? Wanahwi, na mfano hivyo, jaizun, inajuzu, sawa eh? Mtu asitakababaishwa, wewe unampa maiti wifi, inajuzu. Ndio tamkinu almukallafi li ghairi almukallafi kalkalbi. Wewe mukallaf mwenye akili yako, akil baligh, unapanya huyo amekufa, ukamchukua ukampa paka wako, sawa. Vipi, inafaa? Inafaa. Una mbwa wako kufa chunga njiwa, kumaiti njiwa, sasa mimi nitampa mbwa wangu, inafaa? Inafaa, jaiz na juzu. Tabihi na kwa kauli kama hii, qala al-Imamu Yahya wa qawahu al-Mahdi, amesema Imamu Yahya na amemtilia nguvu al-Mahdi rahimahumullah. Anasema waqala, na amesema al-Mahdi au huyo Imamu Yahya, idh lam yuhad ani salafi man'uha, kwani haikujulikana huko nyuma na salaf kwamba walizuia jambo hili kwamba haifai kwamba wewe kuchukua unajisi kinyama kingine kilokufa ukampa paka au ukampa mbwa. Huko nyuma haijulikani kama salaf walikataza jambo hili. Hoja yake sawa. Tayib, intaha, maneno yamekwisha huyo Yahya, Imamu Yahya rahimahullah. Anasema qultu, mimi nimesema, As-Sanani huyo anasema rahimahullah, bal wajibun, bal inakuwa ni wajibu, in lam yut'imhu ghaira, in lam yut'amhu ghaira, ikiwa hatokula isipokuwa kile, maana yeye ndo anapenda vile vitu kama vile najisi najisi, yule paka yule mbwa anapenda vitu kama vile, itakuwa ni wajibu mpe, au hakuna chakula isipokuwa kile, itakuwa lazima umpe. Kama yadulu lahu, kama inavyojulisha hivyo hadithi ndani ya Sahih tumesoma, inna mra'atan, hakika mwanamke, dakhalatin nara, ameingia motoni, naudhu billahi min dhalika, fi hirratin, kwa sababu kwa sababu bisababi, kwa sababu ya paka. Kamchukua yule paka kamfunga, sijui alikuwa kamwibia kitoweo chake, sijui ile mali kamfunga, hakumfungua, akajitafutia wadudu wenyewe kwa na anataka kula mwenyewe paka akamtolea, au hakuchukua chakula akamletea mpaka kafa yule paka. Tuchukue hadhari sana. Katika ukoo wa Bani Israeli mwanamke alifanya vitu kwa hivi. Hadithi imo ndani ya Salihina. Anasema inna mra'atan, hakika mwanamke, dakhalatin nar, ameingia motoni. Kishaingia maana yake ni hakika atakwenda motoni tu. Hakuna mpango mwingine wote. Kwa hichi kitu kalichofanya, chukua hadhari. Fi hirrati, kwa sababu ya paka. Wa allalahu bi annahu, na akatolea sababu bi annahu, kwa kuwa yeye mwanamke lam tut'imha, hakumlisha yule paka, wa lam tatruka taakulu min hashashi al-ardi, wala kumwacha akawa anakwenda kule zi khashashi al-ardi. Nini khashashi al-ardi? Watu wanatoa hoja ile kwamba wewe mukallafi kumpa chakula paka au mbwa kilichokuwa kimenajisika, kama hivi mzako kumpa panya, sawa eh? Anarudia anatoa dalili sama kwamba walam tatruka taakulu min khashashi al-ardh, wala kumwacha. Maneno yake akasema Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Tusione labda ibara zipo ndani ya kitabu eh? Hadithi sasa Mtume pia akasema hakumwacha kana anatoka kula min khashashi al-ardhi. Wa fi khashashi al-ardhi, katika khashashi al-ardhi ni kitu gani? Ma huwa muharramun ala al-mukallaf, kuna vitu vimeharamishwa kwa mukallaf, wa ghairu, na mwingine yasio kwa mukallaf. Fal hadith, basi hadithi dalla, imejulisha ala anna ahad al-amrayni, moja katika mambo mawili, it'amuha, kumlisha yule paka, au tarkuha, au kumwacha. Wewe umemfunga, lete chakula umlishe au umwache.
Sawa eh? Taakulu min khashashi al-ardhi, yule paka anakula hizi khashashi za ardhi. Wajibun, hii ni wajibu. Wa bisababi tarki, na kwa sababu kuacha hivyo, udhibat almar'atu, ameadhibiwa huyu mwanamke. Wa khashashi al-ardh, nini khashashi al-ardhi? Bil kha'i al-mujama, kwa khay ya nukta, al-maftuha, khay na nukta alafu ina fataha, kha fashini, kisha kuna shini mujama, pia shini hii na nukta juu. Ukiambiwa mujama maana yake na nukta, sawa, nukta moja, mbili, tatu. Ukiambiwa muhmala maana yake haina nukta. Nasema kila wakati vitu hivyo eh. Thumma alifun, kisha kuna alifu, khashash mujama, thumma alifu fashin, kisha shini mujama yenye nukta. Nini hii khashash? Huwa hawamu al-ardhi, wadudu hao wa ardhini hao, kama nge, nyoka, wadudu wabaya hao, hawamu ndio inaitwa tandu, sawa, dudu anatambaa tambaa ardhini hao. Wa hasharati, hana vile vichafu vichafu, mjusi, vimende, sijui maana gani, hasharati hao vidudu, kama fi nihaya, kama ilivyo nihaya. Kwa hivyo imejulisha kwamba angemwacha, ina maana paka anaweza atakula ata ni toka mwanzo ni najisi, itakuwa hawezi kula vitu kama vile, kama tuseme ni haifai, lakini hadithi imejulisha inafaa kula. Kwa hivyo mukallafi anaweza kumpa paka au mbwa mjusi, yani nini, mzoga, mtu nini, kinyama kilikuwa kishakufa, unaweza kumpa mbwa au paka, sawa eh? Hadithi imekushapo na sherehe yake. Tutazame huku fiqhul hadithi inatufahamisha nini? Anasema fiqhul hadithi taharimu bai kalbi mutlaqan. Ala, imekuwa imechanganywa na hadithi gani? Maki hadithi iliyosoma na Abi Huraira, idha wakati fara. Fiqhul hadithi ndio hiyo. Labda akachanganya na hadithi ya nyuma kule. Taharimu bai kalbi mutlaqan, kumuuza mbwa mutlaqan haifai kwa njia yote, hata kama kwa maslaha tulisema ile ya kuwinda mutlaqan ndo maana yake, bila qaidi, bila kifungo. Huo kauli jumhur, na ndio kauli jumhur, kama madha, kama ilivyopita fi hadithi Abi Mas'ud kabla ahadith, kabla hadithi nyuma hapo. Tahrimu bai sunur pia naona bwana hii kachanganya huyu bwana, kachanganya. Kuna hadithi mbele hapo wa ani Abi Zubairi, sio? Tuisome na hiyo bwana. Kachanganya hii hadithi na hii. Hii hafiki hadithi hii hakuileta hapa, inaonyesha kachanganya zote mbili. Maana kina ufanya hivyo. Haya. Wa an Abi Zubairi, hadithi alikuwa na Abi Zubairi. Qala, amesema sa'altu Jabiran, nimemuuliza huyu Jabir, huyu Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma. Nimemuuliza nini? An thamani sinuri, thamani ya paka huyo, wal kalbi, na mbwa. Yani vipi kumuuza paka thamani yake nikatumia, au kumuuza mbwa na thamani yake nikaitumia? Sawa? Nimemuuliza kuhusu swali. Faqala, akasema zajara nabii sallallahu alaihi wasallam, amekemea Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, kemea maana kabisa hataki jambo hilo watu wafanye, kemea anzalika na hilo. Rawahu Muslimun wa An-Nasa'i, hadithi imepokea Muslim na Imam An-Nasa'i rahimahumullah. Wa zada al-Imam An-Nasa'i kadhisha illa kalba saidin. Hapa kuna nini? Kuna istithnai, sio ile maana yake bei mutlaq kwamba haiwezekani kuuza, taharimu bei mutlaq kalbi. Hapa kuna istithnai imevuliwa, ila mbwa aliyekuwa wa kuwinda huyu, kwamba nini inafaa kuuzwa, na hapana khilafu, tumesema salaya illa kalba saidi. Hii riwaya ambayo akazidisha Imam Nasai. Wa Abi Zubairi, huwa Abu Zubairi Muhammad bin Muslim al-Makki tabi'i rahimahullah, rawa an Jabir, yeye kapokea kutoka Jabir bin Abdullah al-Ansari kathiran, kapokea mengi radiyallahu anhuma. Qala, amesema sa'altu Jabir, amemuuliza Jabir an thamani sinuri bi kasri al-muhmala, sini hiyo isiyokuwa na nukta ina kasri, wa tashdidi nuni, nuni ina shadda, sinnu huwa alhirru, ni paka huyo, kama fil qamusi, wal kalbi, na thamani ya mbwa. Faqala zajara nabii sallallahu alayhi wasallam dhalika, amekemea Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam na hilo. Manake naha nahyan shadidan, amekataza kukataza kwa kukali kabisa, hataki mtume habari hiyo kusikia mtu anauza paka alafu anatumia thamani yake ile paka, au mtu anauza mbwa, na biashara ipo hiyo, sawa eh? Biashara ipo, na Waislamu wananunua paka, na Waislamu wananunua mbwa, na Waislamu wengine wanauza paka na wanauza mbwa, sawa eh? Tusione ile ajabu, nauza pombe Ambayo ndio umul khabaith. Pombe umul khabaith. Akishakunywa pombe mtu mwingine yote anafanya kwa urahisi bila tabu. Ndio maana katazwa sana pombe. Pombe akishakunywa mtu anapoteza mbaya heshima yake, anaweza kutoa mpaka siri za nyumbani. Achilia mbali ya madhara mengine. Akakaa kimya moja akaeleza mambo nyumbani. Haya. Nasikia kama adhana hivi au msikio wangu tu. Eh? Adhana hivi. Msikiti Hanafi eh? Ah bwana. Ajabu. Wanaadhini mwanzo alafu wanachelewa kuswali. Wanaadhini hata wakati hujafika bwana. Sasa hivi wanaadhini na dakika ngapi? Na dakika 3 au 2.
Dakika 6.
Eh? Na dakika 6.
Dakika 6.
Angalia robo saa nzima. Haya tuanze tu. Man yara minkum man yaish minkum fasara ikhtilafan kathiran, ndio hii. Basi tu anajifanyia tu jamaa. Haya tuendelee. Ala basi haifai biashara hiyo. Amekataza sana Mtume sana. Rawahu Muslim wa Nasai wa zada illa kalba saidin wa akhraja Muslim, Imam Muslim pia katoa hadha hii min hadith Jabir, kutokana na Jabir wa Rafi min Khudayd au Khadij wa zada an-Nasai fi riwayati istithna kalbi saidi thumma qala hadha munkar, sha sema hii munkar. Qala musannif fi talkhis innahu warada al-istithna, imekuja istithna min hadithi Jabir wa rijaluhu thiqatun, wapokezi wote ni wapokezi wake hadithi hiyo ni thiqat, waaminifu, wanaaminiwa. Intaha, maneno yamekwisha. Naona migongano hiyo. Wa riwayatu Jabir, na riwaya Jabir hadhihi hii rawaha Ahmad wa Nasai, amepokea Imam Ahmad na Imam Nasai. Wa fia ndani yake istithna'ul kalbi almuallami, imevuliwa mbwa ambaye amefundishwa kwa mafunzo, anajua kuwinda, anakwenda kuwinda, anamshika mnyama, anakuja naye kama mkubwa, anamtia hanja mtu basi, baba pinduka chini, yule msasi yule anakwenda kuwinda anampata kirahisi. Lakini yeye mafundisho aliyopewa fiki inatufahamisha asile wala sinyafue kitu mle pale, alafu ile sehemu alikuwa ameshika itakatwa basi, si najisi ya mbwa. Sasa itakuwaje yule mbwa kishafundishwa? Wewe bana, kazi yako ni kukamata pahala tu basi, hata kama wengine anaweza kumpindua chini akamtoa roho, maana yule mnyama anaweza kuzidiwa na yule mbwa, kama sungura mathalan, shindo la jibu lilikuwa kubwa, pengine ile kumpindua chini tu sungura akawa tena miguu juu na kutoka roho hapo hapo kwa fadhaa tu basi. Vipi hukumu yake? Halali. Ukisoma rafiki kwa nini? Alafu yule mbwa akapata mafundisho, akitomezwa anakwenda, akirudishwa anarudi tena, iwe miraran, sio mara moja mbili tu. So katoka mbio, simama, amesimama, njoo, amerudi, sio nenda alafu mbona njoo, asikie huyo hafai. Muallam amefundishwa akafunzika, kafundishika kisawasawa. Haya, hasa mbwa huyu kuna riwaya inaonyesha kwamba yafaa kumuuza mbwa kama huyu alipata mafunzo eh? Sio mbwa wote sawa. Ipo riwaya fi riwayat istithnau kalbi saidi thumma qala hadha ma marudi nyuma inna warada alistithnau min hadithi Jabir wa rijalu thiqatun intaha. Wa riwayatu Jabir hadhi rawaha Ahmad wa Nasai wa fiha istithnau alkalbi almuallam illa annahu qala al-Minawi, Minawi amesema rahimahullah fi sharh al-Jami saghiri mutaaqiban liqawli al-musannif inna rijaluha thiqatun, kwamba wapokezi wake hawa ni thiqat, waaminifu. In bi annahu qala Ibn Jawzi fihi al-Husaini ibn Abi Hafsa. Hii neno aliposema huyu mtunzi katika talkhisi kwamba rijalu thiqat, huyu Al-Minawi kaifuatilia hii maneno ya huyu Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani mwenye hii Bulugh Maram na mwenye hii Fathul Bari Sharia Sahih Bukhari, ana kitabu kingine inaitwa At-Talkhis, ndio kaitia ibara hii. Sasa huyu Al-Minawi kaifuata ibara aliposema, alipomalizia huyu Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar kusema warijalu thiqatu, wanasema biannahu qala Ibn Jawzi, aliposema liqawli al-musannif inna rijala thiqatun biannahu qala Ibn Jawzi, Ibn Jawzi amesema hivi fihi Al-Husayn ibn Abi Hafsa, kuna mtu wa Al-Husayn ibn Abi Hafsa. Qala Yahya, amesema Yahya laysa bi shay'in, hakuna kitu wadhaafu Ahmad katika hii hadithi hamna kitu cha kukubaliwa, walaysa bi shay. Alafu asema wadhaafu Ahmad, na Imam Ahmad kaidhofisha hii riwaya ya kuzidisha ili illa saida illa kalba saidin, ila mbwa huyo ambaye alofundishwa kuwinda, almuallam alifuata mafunzo eh.
Waqala Ibn Hibban hadha al-khabaru bihadha al-lafzi batilun. Naona watu hao wanafuatilia kitu, wanasema hii lafzi, hii habari, hii hadithi hii kwa lafzi hii batil, la asla lahu, haina asli. Naam, anasema ndio. Athabitu, iliyothibiti, jawazu iqtinai lkalbi lisaidi, inajuzu kumweka mbwa ndani kwa ajili ya kuwinda, min ghairi naqsin min amalin, pasina kupungua amali, man iktanahu, kwa yule aliyemweka huyu mbwa kumweka majumbani humo kisirani kweli kweli. Tusikilize sasa hivi hapa. Kuna watu weka mbwa ndani ya nyumba, labda anapenda tumia show yake, ana mbwa ndani ya nyumba yake au katika ua wake, mwingine aika ndani sasa baniani. Kuna jamaa mwingine pale Muislamu kaeka mbwa juu, mbwa anawacha anatembea tembea, wanakojoa pengine wanye, ikinyesha mvua kule juu kote kule kunanajisika, najisi ile mughalladha nzito, lakini hawaambiliki watu. Sijui kafuata madhehebu gani, atajua mwenyewe, lakini katika hawa watu kikwetu hao. Haya basi, anasema akimweka mtu mbwa ndani kwa ajili ya kuwinda, anasema huyu Asanani anasema naam, ndiyo athabitu, iliyothibiti, jawazu iqtinai lkalbi, nafaa kumweka mbwa tu ndani lisaidi, kwa ajili ya kuwinda. Wewe unaja naye unataka naye msasini kuwinda, eh? Naam, min ghairi nafsi min amali, pasina kupungua amali, min iktinahi, kutokana na kumchukua mbwa kumweka ndani bila kupungua amali zako. Vipi amali zinapungua? Tusikilize. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mtume sallam, man iqtana kalban, yoyote alimchukua mbwa akamweka ndani bure bure, sawa, illa kalba saidin, isipokuwa mbwa huyu, kuna istithna, mbwa kuwinda. Mtu kaeka mbwa tu basi ndani. Sisi kuna mbwa namna nyingi bana. Kuna vijibwa vizuri vidogo vidogo vina manyoya. Waislamu wanapenda nao show zetu. Makafiri wanafanya na wao wanataka kuiga. Kijibwa kidogo kina manyoya, kipenda kijibwa kizuri hichi. Basi anafanya kama sasa hivi si watoto wengi wanapita na mbwa bana. Tusende mbali bana. Watoto wanatoka baharini na mbwa, wale watoto wale sijui namna gani wale. Sijui wazee wao wako wapi na huko wanakotoka sijui watu mtaani sijui wakoje, wanapita na mbwa wanachezea wanatoka baharini. Mbwa najisi bana. Na hisi tena mughalladha najisi zake. Najisi nzito itakuondolewa kuoshwa mara saba, moja katika hizo saba utume na mchanga. Wao wanacheza nao ile mijibu. Sasa mtu anayechukua mbwa akamweka tu ndani bila sababu yote. Naam, anasema Mtume sallam, anasema man iktana kalban, aliyechukua mbwa akamweka ndani, illa kalba saidi, isipokuwa mbwa kuwinda, naqasa min ajrihi, ujira wake mtu huyo unapungua. Kula yaumin, kila siku, qiratani, qirati mbili. Qila, pakasema qiratu min amali layli wa qiratun min amali nari. Qiratu kipimo hichi kikubwa, inapokea amali ya mchana inapungua kirati moja, na amali za usiku zinapunguza ujira wa kirati moja. Yeye kamchukua mbwa kamweka kwake ndani, ana amali anafanya mwenyewe mchana na usiku, si ndio? Zina amali zake yeye mchana inapungua kirati moja, na amali zake usiku zinapunguzwa kila siku, muda ule mbwa yumo kwake ndani pale bila lengo lolote, sio kwa ajili ya said, kwa ajili ya kuwinda. Tayib. Wakila, pamesemwa min alfardhi wanafli, ujira huu unapungua kwa mambo yake, ibada zake za faradhi na za sunna. Ibada zake za faradhi na za sunna, kaweka mbwa ndani, ibada zake za faradhi na sunna, kila siku mchana kirati moja naanguka ya ujira wake, na usiku kirati moja napungua. Sasa hii kirati ni kitu gani? Tuingie tu mtandao basi tazame tu. Mimi sijapata nafasi. Kizanda na mwili utapata nini kirati? Utapewa wazni wake kamili utajua. Qiratun kwa kafu. Yere na te qiratun. Pate. Tusaidiane. Akishakupata mtu ananiambia na mimi. Naam. Haya. Kwa hivyo hiyo ni hatari ya kuweka mbwa kwa lengo lisokuwa la kuwinda. Hadha wanahyu an thamani alkalbi. Anasema kamaliza hapo. Wakila min alfardhi wan nafli, ujira unapunguzwa kutokana na mambo yake ya faradhi na sunna kila siku. Hatari kubwa hiyo. Wewe unapata thawabu, kumbe thawabu zinavuja zinapungua. Hadha naam, wanahyu an thamani alkalbi muttafaqun alayhi. Ama matumizi thamani ya mbwa, mtu kauza mbwa Na kutumia ile hii muttafaqun alayhi, haina mushkila. Haifai kutumia thamani mtu kauza mbwa alafu ile pesa ile anaitumia kwa sababu kauza mbwa wake, haifai. Sasa akafanya hivyo Muislamu. Min hadithi Ibn Mas'ud wa farada Muslim bi riwayat nahi an thamani sinur. Imam hiyo hadithi kutokana na Ibn Mas'ud muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Na kuna hadithi kapokea Imam Muslim peke yake bi riwayat nahi an thamani sinuri, kwa riwaya ambayo inakataza mtu kutumia thamani ya kuuza paka, kauza paka thamani yake alafu akatumia akanufaika nayo. Imam Muslim anaelewa akapokea peke yake pia kwamba haifai kutumia. Wa aslu nahi at-tahrim, na asli ya siku zote kija makatazo asili yake inakuwa ni haramu, mpaka ije karina itakayojulisha hii si haramu kwa sababu hivi hivi hivi. Naam. Wal jumhur, na jumhur ulama ala tahrimi bai'il kalbi mutlaqan. Jumhur ulama sawa anasema mbwa moja kwa moja haifai kuuza, ukachukua pesa ukatumia kwa sababu ushauza mbwa wako, sawa eh? Ulama wameshakata wote, mkubaliane hivyo. Ni jumhur, maana kile ulama jumhur wengi, maana jumhur maana walio wengi, ala tahrim bil kalbi mutlaqan. Mutlaqan maana yake bila kaidi, hakuna istithnai kwamba ati yule alikuwa kwa sababu ya saidi unaweza ukamuuza, haifai pia, sawa eh? Bil mutlaqan maana yake bila kaidi. Kaidi ni vipi? Kama ile alovuliwa ile, ila mbwa kwa ajili ya kuwinda. Jumhuri nasema hata huyo haifai kuuza, ukachukua thamani yake ukatumia, sawa eh? Haya. واختلفوا نعم والجمهور على تحريم المطلق واختلفوا في السنور، علماء مختلفين katika paka. Waqad dhahaba ila tahrimi bai sinuri Abu Huraira wa Taus wa Mujahid wa dhahaba jumhur. Waliokwenda kuharamisha kuuza paka Abu Huraira, Abu sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiallahu anhu, wa Taus na Taus mwanachuoni wa Yemen, shekhe wake Imam Shafi rahimahumullah, Taus, Imam Taus huyu anasema ile kusoma dua ndani ya tahiyatu, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min adhabi fitnati al-qabr wa min Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam min adhabi al-qabr wa fitnatihi wa min fitnati al-mahya wa mamati wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Anasema wajibu mtu aisome dua hii ndani ya swala. Imam Tausi anasema dua hii lazima mtu aisome ndani ya swala, ni sunna, lakini yeye kachukulia kwamba ni wajibu. Sheikh wa Imam Shafi Taus, al-Imam Taus, mwanachuoni mkubwa huyo. Sunna yake Taus, basi umeona wa Mujahid na Mujahid wao wanasema haifai kuuza paka. Naam. Basi amekwenda Alimamu Sayyidina Abi Huraira na Taus na Mujahid. Mujahid mmoja katika mufassir wa Qurani. Mujahid mufassir wa Qurani Mujahid. Huyu hawa wamesema paka haramu kumuuza ukachukua thamani yake ukatumia. Sawa eh? Naam. Wa dhahaba al-jumhuru, jumhuru ulama anasema ila jawazi bei, inafaa kuuza paka ukachukua thamani yake ukatumia. Wamekwenda kinyume na watu watatu hao, na Abu Huraira na Imamu Taus na huyo Imamu Mujahid. Jumhuru ulama walio wengi sema paka bwana inafaa kumuuza. Sawa?
Naam.
Lakini idha kana lahu naf'un, yule paka ikiwa na manufaa, analeta manufaa eh? Paka ikiwa sio yule paka kumweka nyumbani kazi kukulia vitoweo tu basi. Na paka wengine hana adabu. Kukulia vitoweo, atakuja kukunyea kwa kitandani, akukojolee ukumbini, ili mradi wewe udhike tu ndani ya nyumba. Paka wengine hao awe na manufaa. Haya. Wahamalu nahya, hawa walioichukua hii wakasema kwamba inafaa kuuza huyu paka akiwa na manufaa na ukatumia thamani yake. Wahamalu nahya, wamechukua ile nahya aliyokataza Mtume sallam ala tanzihi, karahatu tanzihi, inakurubia kufika kwenye haram, lakini si haram. Aki ashadu karaha, karaha sana, lakini si haramu. Sawa. Wa khilafu dhahiri alhadith, lakini Imamu Sanani anasema hawa jua hivyo, hiyo mkwenda kinyume na dhahiri hadithi ilivyo. Hawa wamekwenda kinyume na hadithi ilivyo, kuichukua hadithi kwamba ile karaha tanzih, lakini wengi hawa ulama mfahamu eh? Katika hadithi kuna majina hadithi inaitwa hadithi mutawatir, hadithi imepokewa na watu wengi kuanzia 40. Hadithi ile inakuwa na nguvu sana, haiwezekani kwamba waafikiane kwamba hadithi ile ndani kuna uongo alafu wakubaliane watu 40 hao.
Hadithi inakuwa na nguvu, hadithi ni mutawatir, hadithi mutawatir na nguvu, watu kuanzia 40 na kwenda mbele. Alafu hadithi kama ile, alafu mtu asema haifai hadithi hiyo. Sasa hii jumhur imesema hivi. Kwa hivyo banatakiwa kuheshimiwa hapo kidogo eh. Khilafu hii na ikhtilafu ulama rahma. Amesema hivi, tena wewe ingie kati unapotaka. Na haja na paka unataka kumnunua, una paka wako unataka kumuuza na manufaa, utamuuza. Una haja na pesa, utachukua pesa utatumia kwa kufuata jumhur. Sawa? Utakuwa huna wasiwasi, unafanya kitu una yakini, mimi nafanya sheria imeniruhusu. Katika sheria pia ni hawa watu. Sawa? Kuna watu wanafuata Qur'ani tu, hao wamepotea. Wamepotea sawa, la kuna shaka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'an tumekushushia wewe ili upate kuwabainishia. Na katika kubainisha mtume anabainisha nini? Si kwa maneno yake. Itakuwa sasa mtu afuate Qur'ani tusifuate hadithi. Kapotea. Alafu sisi tunasema Qur'ani na kitabu na ijma'i na qiyas. Ijma'i ya ulama wanazuoni kama hivyo. Na qiyasi masala tuchukua qiyas. Qur'ani inasema wala taqrabu mala al-yatim. Anasema ile mali yatim kuichukua kuila haramu, si ndio? Je, kuichukua kaiteketeza moto huili, lakini unaweza mimi niteketeza moto. Sasa kiasi ndio hicho. Ikiwa kuila haram na kuiteketeza pia haram kwa moto. Alafu usiseme kwamba mimi sijachukua nikaila. Ndio katika kiasi hiyo. Unafahamu? Sasa ndio na Uislamu sheria imejengeka kwa mambo hayo. Kwa Qur'ani na hadithi ya Mtume na ijma ya ulama na qiyas. Qiyas, haya mambo yamo ndani ya sheria. Na kuna watu hawakubali. Haya. Kwa hivyo Sheikh akasema sana wa huwa khilafu dhahir alhadith. Hii ni khilafu ya dhahir hadithi ilivyo. Hao waliosema kwamba kuichukua kwamba yafaa kumuuza paka aliyekuwa na manufaa na kwamba ile nahi hii ni nahi ya tanzihi, anasema hii khilafu dhahir hadithi, hii kinyume na dhahir hadithi ilivyo. Wal qawlu bi annahu hadithun dhaif, na kauli kwamba hadithi ni dhaifu mardudun, imerudishwa. Kuna watu wanasema hadithi dhaifu, hiyo imerudishwa bi ikhraji Muslim lahu, kwa Imam Muslim kaitoa hadithi kama hiyo, wa ghairu, na mwingine sio yeye. Wal qawlu bi annahu lam yarwihi an Abi Hurairah an Abi Zubairi ghairu Hammad, na kwamba hajapokea hiyo kutoka kwa Abi Zubairi, kwa huyo Abi Zubairi isipokuwa Hammadi ibn Salima, mardudun aidha, pia amerudishwa. Haya maneno ya mwenda sherehe wenye vitabu watakuwa wanafahamu nini tunasema. Bi annahu akhrajahu Musliman muaqqal an Muaqqal ibn Abdullah an Abi Zubairi fahadhani thiqatani, kwa sababu hii ameitoa Imam Muslim hadithi inatokana na Muaqqal bin Abdullah, na huyu kapokea kwa nani? An Abi Zubairi. Fahadhani, na watu ila thiqatani, hao ni watu waaminifu wawili. Rawaya wapokea an Abi Zubairi, kutoka Abi Zubairi. Naam, huwa thiqatun, na huwa Abi Zubairi thiqa aidan vile vile. Akhraja Muslim an Muaqqal bin Abdullah an Abi Zubairi. Muslim na huyu Muaqqal hawa wote ni thiqatan. Hadithi imekwisha hapo. Sasa tutazame humu ndani, anasema fiqhul hadith tahrimu bil kalbi mutlaqan, haifai maki kuharamishwa kuuza mbwa mutlaqan bila istithnai, mbwa yoyote sawa kuwinda ambaye sijui kafundishwa, wote haifai kuuza. Wa huwa kauli jumhur, na ndio kauli ya jumhur, kama madha fi hadith Abi Mas'ud kabla ahadith, kama ilivyotangulia ilipopita. Tahrimu bai sinur, kuharamishwa kuuza paka. Wa huwa kaulu Abi Huraira wa Tawus wa Mujahid wa Jabir, na Jabir pia. Wa khalafahum jumhur, jumhur wamekhalifu hao, sema paka utamuuza kiwa na manufaa, sawa kama tulivyosema huko. Wajabu ala hadithi bihaulain bijawabaini. Naam, wajabu ala alhadithi bijawabaini, wao wakajibu juu hadithi kwa jawabu mbili. Al-awwal, jawabu ya kwanza, annahu dhaifu, kwamba hadithi ni dhaifu. Wa huwa mardudun likauni thabata fi Muslim, na imerudishwa kwa kuwa hadithi hii imethibiti kwa Imam Muslim. Wa sahha sanadu, na sanadi yake imesihi. Athani, kauli ya pili, naam, anasema na kwamba imekuja katika hadithi ya Muslim na imesihi Sanadi yake. Athani ya pili, anna nahya jaa ala tanzihi, hii nahi imekuja kwa njia ya tanzihi kama tulivyosema, wa mardudu, naye imerudishwa pia, liannahu khilafu dhahiri hadithi, kwa kinyume na hadithi dhahiri yake, siyama waqad qarana bi thamani alkalb au kurina, na hasa hasa kwa vile imekutanishwa na thamani ya mbwa. Wal awwalu muharram ala jumhur la makruh, wal awwalu ya kwanza imeharamishwa ala jumhur, inda jumhur, kwa jumhur. Hii ya mbwa hii haina mushkil. Hii ya pili ndio la makruh sukara, hii ya pili ndio ya paka hii. Hapa kidogo yafahamu hapa. Wanasema tahrimu bai sinur huwa kaulu Abi Huraira wa Tawus wa Mujahid wa Jabir wa khalafahum jumhur fajazu bai'ahu. Jumhur wao wamejawizisha inafaa kumuuza paka, sawa eh? Faajazu bai'ahu, jumhur imejawizisha kwamba inafaa kumuuza paka, paka ikiwa analeta manufaa. Wa ajabu, na wakajibu ala alhadithi jawabaini, hawa waliojawizisha hao wakajibu kwa jawabu mbili. Sababu kidogo ndio imetatiza mimi. Al-awwal, jawabu ya kwanza, annahu dhaifun. Hii hadithi hii wao wanataka sema kwamba inajuzu, hii hadithi kwao ni dhaifu, lakini anasema wa huwa mardudun, lakini kauli mardudun. Kwa nini? Yale yale tuliyosoma ndani Subul Salam, yani kwamba zimeelezwa mle ndani thabata fi Muslim, imethibiti kwa Muslim hadithi kwamba inakatazwa. Wasaha sanadun, sanadi yake imesihi. Athani ya pili, anna nahya jaa ala tanzihi, hii nahya hawa jumhur hawa wanasema hii nahi ya kukataza huyu paka imekuja kwa tanzihi, sio maana yake ni haramu. Wa mardudun, pia na hii imerudishwa kaulio kwa kaulio, lianna khilafu dhahir hadithi, imekwenda kinyume na hadithi ilivyo dhahiri yake. Siyama wakad kurina bi thamani kalbi, hasa hasa kama imekutanishwa na thamani ya mbwa. Mtume salam hadithi inasema hivi, huyu alimuuliza huyu Abu Zubair anasema saltu Jabir radhiallahu anhu an thamani sinuri wal kalbi, wote imekutanishwa thamani ya mbwa na paka. Akasema zajara nabii sallallahu alaihi wasallam an dhalika, kwa maana kwa yote mawili hayo. Sasa vipi tena hapa ipatikane kuvua kwamba hii inafaa? Lakini ndio ulama sasa tuingie kati hapa hizi ndio ulama khilafu zao hizo. Sasa sema wao wanasema kwamba inajuzu, anasema hii watakuwa wamekwenda kinyume na dhahiri hadithi ilivyo. Siyama hasa hasa wakad kurina bi thamani kalbi, hii thamani ya huyu paka imekutanishwa na mbwa, alafu akasema wakad nahan dhalika zajara dhalika, paka na mbwa, kama kuna istithna ingekuwa. Kwa hivyo hakuna wal awwalu muharramun inda jumhur, ya kwanza huyo mbwa hiyo hakuna shaka muharram, haramishwa jumhur wote, la makruh, sio karaha. Qirati hapa katusaidia, anasema faidatun, hii ni faida. Maa thubuti tahrimi akhdhi thamani alkalbi, pamoja na kuthibiti kuharamishwa kuchukua thamani ya mbwa, walhirri na ya paka, illa isipokuwa annahu la yumna'u, haikuzuiwa min iqtinaiha na min iqtinaihima, na kuwachukua kuweka ndani. Hii ya kuzuiliwa bi sharti, lakini kuchukua paka kumweka ndani au mbwa kwa sharti ayakuna alkalbu kalba harthin, ule mbwa awe mbwa wa shambani, unakwenda naye kwenye mazao, anakusaidia. Pengine uko na wanyama wako mbuzi, wale mbwa ndo ana linda linda huko, wasitokee mnyama mwingine mbaya kama walizi. Au kule shambani unakwenda naye yule mbwa, au mashiatin, anakwenda harthin shambani kule, yule mbwa analinda linda wasije wanyama wengine akaja karibu, kama kunyama kima wale, analinda linda mahindi yake mtu pengine, inafaa kama hivyo. Au mashiatin, au na wanyama kama hivyo kondoo wale hawezi kujitetea wale wanyama wadogo wadogo, kondoo, mbuzi, ukawachukua na wale mbwa bavuni, kama tunavyoona baadhi ya wachunga wanafanya hivyo. Au saidin, au kamchukua mbwa kwa sababu kuwinda, hii inafaa kama saha fi al-Bukhari wa Muslim, kama katika Bukhari na Muslim. Man iqtana kalban, yoyote alimchukua mbwa akamweka ndani, illa kalba saidi, isipokuwa mbwa huyu wa kuwinda, naqasa min ajrihi kila yawmin qiratani. Wa fi lafdhi inda Muslim wa ghairi illa wa ghairihi, katika riwaya ya Muslim mwingineo, illa kalba saidin au zar'in au masha, illa mbwa kuwinda au mbwa kwenda naye shambani au masha kwa ajili ya wanyama. Wa ama alhir, ama paka, fasaha annaha min atawafina alaykum watawafati. Ama paka Mtume sasa akasema min atawafina watawafati alaykum, ama paka wanakuzungukeni zungukeni nyinyi kila wakati, wasikutieni wasasi msema labda amenajisika sasa asinishike mimi.
Paka umemuona paka wako nyumbani anamla panya huyo. Kala panya kamaliza, nini hukumu yake? Kanajisika mdomo wake, si ndio? Sasa alafu akakupotea. Kakupotea kisha kuja kamuona amekuja tena nyumbani. Anaramba maji ndani ya doo lako. Kanajisisha ile maji? Hapana. Fiki inatuambia hajanajisisha. Kwa vile pale ulipomuona mwanzo na anakula panya kanajisika kisha akatoweka. Kisha utakuja kumuona mara nyingine, inachukuliwa kama kwamba kenda akakutana na maji yalikuwa mengi, kisha akaja hapa, akaja kaingia katika maji yalikuwa kidogo. Hii hukumu istithna zilizovuliwa katika fiqh. Sasa ukitaka kuitia wasiwasi ni wewe mwenyewe tu basi, lakini vitu vishavuliwa vimewekwa zamani katika hukumu, hakuna tabu. Kuna vitu vingine haiwezekani, ndio akasema wale Mwenyezi Mungu, wastathni maitan damuhu lam yasili au la yura bitafi lama yasuli, vua ile najisi jicho ambalo halioni najisi kama ile. Kuna najisi hapa pameingia, kila ukitazama huoni jicho la uadilifu la kati na kati, sio macho makali wala sio jicho ambalo lina udhaifu wa kuona, haioni najisi kama kuna tone limeingia hapa chechecheche, haioni, basi imesamehewa najisi kama hiyo, sio na wasiwasi. Au najisi ile ya damu yenye haina damu kuchirizika, ikiingiana na maji ndio imevuliwa. Anasema wasasi maita damu lam yasili, vua maiti ambayo damu yake haikuchirizika, akiingia ndani ya maji kuanzia mjusi na kushuka chini, kaingia na doo lako la maji, duna kulateni maji yale, au sio? Kafa mle, mtoe na maji yako utayatumia. Ila mjusi ana desturi kutoa harufu mara nyingine, ikiwa maji yametaghayyar anatoa harufu, hayafai, itabidi uamwage na doo ulisuze. Lakini halina harufu, mtoe mjusi. Unaweza kutumia maji, tumie wewe na nguvu zako. Sasa hujiamini, lakini sheria ishakupa nafasi. Au kafa mende ukamtoa, au kafa barkoa kaingia sijui nyuki kaingia nani, maji maadamu yale maji hayajabadilika unaweza kutumia Au lam yara au astathimata damu lam yasili, ile mvua maiti ile damu yake haichiriziki kuanzia mjusi na kushuka chini, ndio damu yao hazichiriziki wale, damu zao hazichiriziki. Kisema hivi tunafahamiana. Au la yura bi tarfi lam yasuli, au ile najisi haikuonekana kwa jicho wakati ile najisi imeingia pale pale, pamepita pale nani kakojoa mtoto churiji, lakini unaona mkojo umemkia hapa, kakojoa kwa kusimama huyo, lakini hizi sehemu nyingine mkojo athari haionekani, maana jicho haioni, hizi sehemu usizihesabu kama zimenajisika. Ndio kusema lakini kasimama kainua mikono yake ankojoa kwa kusimama hivi, utakuwa mwenyewe tu. Haya, sasa hapa tunamalizia, akasema hawa paka ni unawazunguka hivyo, paka sikutia wasiwasi wewe. Paka anakwenda haja ndogo kubwa hachambi. Mbona anakuja wakati mwingine anapakata mtu paka yake. Uko tahara hukumu yake. Na akifanya mambo kama hayo za mwanzo akikuzungukia akatoka kwa kirudi sababu kama kisha taharika kinywa chake. Sasa tumetaja hapa qirat. Qirat anasema fil asli nisfu 10 dinar, nisfu ushri dinari, nusu ya ushri dinari. Dinari moja sasa tujue ina mizani gani? Sasa uipige fungu 10, kisha ile ushuru fungu la 10 ndio nusu yake qirat, ndio qirat. Sasa ndio leo jiro unafuta unapunguza huko. Sasa sijui Allah na kipimo kitakwenda hicho hicho, Allahu a'lam. Hapa ndio mwisho ya hadithi pamoja na faida zake za matano humo. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wallahu rasuluhu a'lam.